Mheshimiwa Deus Clement Sangu, atafuatia Mheshimiwa Abeid Ramadhani Uhondo na Mheshimiwa Ali Juma Makoa ajiandae.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia wizara muhimu hii ya nishati. Kama wenzangu waliotangulia, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya hasa katika sekta hii muhimu ya nishati ambayo hivi karibuni imekumbwa na misukosuko mingi, lakini Mheshimiwa Rais amesimama imara kuinusuru Wizara ya Nishati, kusimama imara. Lakini mpongeze pia Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati. Kwa kweli kwa muda mfupi ambao ameingia katika wizara hii tumeona mabadiliko makubwa, na mimi binafsi kuachilia mbali katika ziara za kamati tumeona miradi mingi mizuri na usimamizi wenye tija. Lakini mpongeze pia naibu waziri kijana kabisa dada yangu Judith kwa kazi kubwa anayoifanya, amewaheshimisha vijana na kazi yake ni nzuri. Uendelee kuchapa kazi na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mimi leo nitaongelea mambo mawili. Jambo la kwanza nitaanzia pale alipoishia Mheshimiwa Silvia, hali ya utekelezaji wa mradi wa REA mkoa wa Rukwa. Na la pili nitakaloongelea ni zana ya local content katika miradi ya gesi na mafuta. Nikianza moja kwa moja, nishukuru pia serikali ya awamu ya sita kwa jambo kubwa ambalo sasa mmetufanyia mkoa wa Rukwa. Mkandarasi ameanza kazi ya upelekaji wa gridi ya taifa mwezi Novemba mwaka jana, na tunaamini kwa kadri ya mkataba tayari mkoa wa Rukwa ifikapo mwakani mwezi Oktoba tutakuwa tumeunganishwa na gridi ya taifa. Niombe tu wizara msimamie mkandarasi huu ili itakapofika Oktoba mwaka 2025 mradi huu umekamilika, na sasa tuondoke kwenye kudoea umeme kutoka nchi jirani na sisi tutegemee mkoa wa Rukwa umeme kutoka kwenye gridi ya taifa. Baada ya kusema jambo hilo ambalo lina manufaa makubwa kwa mkoa wetu, nije swala alilosema Mheshimiwa Silvia Sigula hapa. Ni jambo ambalo linatukera sisi kama mkoa wa Rukwa. Mkandarasi huyu alikabidhiwa kazi ya kupeleka umeme na ilitakiwa kazi hii aikamilishe mwaka jana mwezi wa 10. Lakini cha ajabu akapewa extension tena ya miezi mitatu. Ilipofika Disemba tukategemea vijiji vyote kwenye ile kilomita moja vijiji vyote vitawashwa. Hakumaliza kazi hiyo, akaongezewa tena mkataba wa miezi mitatu ili aweze kumalizia kazi iliyobaki kwa kilomita ile moja. Cha ajabu mwezi wa tatu umeisha, ile kazi haijakamilika, na bado nasikia amewaandikia tena REA, mje huko tena muongezee miezi mingine sijui mingapi mpaka kufika mwezi wa sita. Jambo hili linatukwaza kila mwana Rukwa, linamkwaza. Mimi jimbo la Kwela tu kuna vijiji 17 havijapata umeme. Hata ile kilomita ile ya kwanza, ile kilomita moja haijaweza kukamilisha huo mradi. Na nilishangaa sana REA, kwa nini mlimuongezea kilomita 2 mkandarasi ambaye tumemlalamikia usiku na mchana, kila siku tumepiga kelele? Lengo lilikuwa ni nini? Na ninakuomba sana kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, jambo hili mlichukulie kwa uzito mkubwa sana. Leo hii meneja wa TANESCO wa mkoa ndugu yangu Injinia Ruhavi na mameneja wangu wa wilaya na watendaji wote wanahangaika usiku na mchana, lakini mkandarasi huyu anawasumbua. Juzi nilikuwa ziara kata Mnokola, kijiji cha Kisalala, Mnokola na Mititi. Ameenda kushusha nyaya pale, baadaye baada ya wiki moja anaenda kubeba nyaya. Nauliza mkandarasi kwa nini anahamisha, anasema tu yeye alinidanganya kwamba tumeibiwa. Sasa nikauliza mwana kijiji gani anaweza kwenda na kreni akabeba nyaya zile, na mwana kijiji zile nyaya anapeleka wapi, kwa matumizi gani? Kwa kumekuwa ulaghai, na ninashangaa sana kama REA, management ya REA mmekaa naye huu vikao vingi sana vya mashauriano. Sasa kwa kazi ya umma yenye maslahi makubwa hivi, kwa nini tubembelezane? Kwa nini tusichukue hatua tumuondoe? Mimi nimepata bahati ya kuzungukia miradi mingi kupitia kamati ya uwekezaji. Nafika mikoa mingi niliyopita kama mwenyekiti wa kamati, nakuta umeme 99% mkandarasi amemaliza. Ukija kwangu ndo kwanza nusu ya vijiji tulivyotakiwa kumaliza hajakamilisha mkandarasi. Mkoa wa Rukwa vijiji 40. Leo hii ukifanya ziara naibu waziri mkuu, ukafika Rukwa, ukigonga tu ofisi ya CCM ya mkoa, Salamu ya kwanza ambayo itakukatisha tamaa ni jinsi ambavyo mkoa wa Rukwa tumeumizwa na uzembe wa mkandarasi huu kufikisha hivyo umeme. Mimi sijui na sasa hivi anafanya kazi kwa mkataba gani, na kwa jinsi mnavyofanya extension, extension zitakuwa zina muda mrefu kuzidi original contract. Manake mnampa tu, akija nawaandikia mna approve, akija naandikia mna approve. Sijajua ana speciality gani mkandarasi huyu mpaka tuanze kumentertain, anatuumiza. Leo hii bodi ya REA imepita kwenye kijiji cha Chombe na Kiandaigonda, kulitokea hitilafu, hajakabidhi ule mradi, lakini vijiji hivi vimewaka. Wiki tatu hawajalisolve ile tatizo, na bodi ya REA imeenda kumwagiza bwana, tarehe 19 hakikisha umewasha umeme kwenye kijiji cha Chombe na Kiandaigonda. Nao bodi ya REA kabisa wanaomwajiri wamezalaulika. Sasa atamsikiliza nani? Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jambo hili ni jambo ambalo limetukwaza sana Rukwa, limetukwaza sana jimbo la Kwela, na tunaomba kabisa ufanye jambo pekee kabisa, uunde timu uchunguze kuna shida gani huu mkandarasi mkoa wa Rukwa. Baada ya kusema hayo, nisiende sana huko, nadhani ujumbe mmeupata vizuri jinsi tulivyokwazika na mkandarasi huu. Jambo la pili sasa ni jambo la swala la local content. Limeongelewa sana mambo ya CSR na yameongelewa kwa namna mbalimbali humu ndani. Mimi kuna jambo moja ambalo nataka nishauri Wizara hii ya Nishati. EWURA ndio tumewapa jukumu la kusimamia zana yote ya local content kwenye miradi yote ya oil and gas. Lakini kuna ili swala linaloendelea la bomba ili la mafuta ile la kwenda Uganda, hiyo EACOP. Kuna mambo ambayo tuliyaona yanasikitisha. Tumekuta kwanza CSR zinatolewa, lakini katika utoaji wenyewe wa CSR ni confidential. Unafika halmashauri wanaomba waambiwe contribution waliopewa ni kiasi gani. Wale wanaowasaidia wanasema sisi policy zetu zinatukataza kudisclose. Interpretation yake ni nini? Unapewa msaada, yeye hatujui ataenda kudeclare vipi kwenye vitabu vyake. Kwa maana hiyo inaweza ikatumika CSR kama sehemu ya kufanya tax evasion. Anafika pale ametoa madawati ya milioni 5, kwenye vitabu vyake ataandika bilioni 5. Kwa tukawaambia haiwezekani CSR ikawa confidential na kuna CSR policy. Leo hii mikataba ile ya ujenzi ule wa bomba inatakiwa baadhi ya kazi zifanyike kampuni za wazawa, maana ya kampuni za Kitanzania, lakini kampuni za kigeni zinatufanyia ujanja. Wanapewa ile zabuni, wakishapewa zile tenda za kusubcontract wanaleta kampuni za kwao kule za kigeni. Implication yake ni nini? Tunafanya capital flight. Hela iliyotakiwa kubaki kujenga uchumi wa nchi yetu inaenda kule kwao. Sasa sisi tumeingia ubia, kwa mfano EACOP na Uganda, pesa zetu tumeziingiza pale, badala yake Uganda watanufaika, sisi kwa sababu zana ya local content hatuisimamii vizuri tutapigwa. Niombe na tuliwaambia watu wa EWURA wafanye investigation, watuletee ripoti ili tuisaidie nchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.